Nimeamua kuachia ngazi. Nimeamua kujiuzulu katika nafasi hii rasmi, niendelee na kazi zingine za msingi. Na hii sio kwamba ilikuwa kazi ya msingi, ilikuwa kazi ya msingi, ilikuwa ni kazi ya kuunganisha watu, nilikuwa niwe daraja, lakini kwa ajili ya wachache ambao naamini watakuja kuunga umoja huu, tushikamane. Nikiwa na akili timamu, nimejiuzuru rasmi. Nitatoa ushirikiano kwa shirikisho na rais wetu Novemba. Nitakupa ushirikiano, nitatoa ushirikiano kwa taarabu, nitatoa ushirikiano kwa mabendi, nitatoa ushirikiano kwa Bongo Flava pale pindi nitakapohitajika kushirikiana.
Hayo ndiyo maneno ya Steve Nyerere. Ameamua kuacha zake kabisa kila kitu, ameamua kujiuzulu. Najua watu wengi ili sakata tulikuwa tumelizungumza, then at the end of the day ameamua mwenyewe. Steve Nyerere ametangaza kujiuzulu wadhifa wa msemaji wa Shirikisho la Muziki Tanzania kuanzia leo tarehe 25 2022. Na nukuu kutoka kwa Steve, na kama ulivyotoka kusikiliza hiyo video clip, amesema nimejiuzulu, niendelee na kazi nyingine za msingi, na hii sio kwamba haikuwa kazi ya msingi. Maamuzi hayo ameyafanya leo wakati akifanya press na waandishi wa habari ofisi za BASATA Posta Dar es Salaam, kikao kilichohudhuriwa pia na baadhi ya wasanii. Je, wewe kama wewe msikilizaji na mtazamaji wa channel yetu ya YouTube Mnazi Online TV, hakikisha una subscribe na turn on notification. Lakini kabla ya kuendelea na yote, nijibie, unadhani ni sahihi kwa Steve Nyerere kujiuzulu? Maana yake kauli ya binadamu at Mwana FA imekuwa na nguvu kuliko chama. Kauli ya Diamond Platnumz imekuwa na nguvu kuliko chama. BASATA walijiridhisha. Shirikisho la mziki, rais wa shirikisho hilo Ado Novemba ameeleza kuwa Baraza la Sanaa Tanzania lilijiridhisha na mchakato wa upatikanaji wa msemaji wa shirikisho Bwana Steve Nyerere. Lakini ndio hivyo, tukumbuke tu kwamba sometimes maisha, sometimes watu wanaweza kukufundisha vitu vingi sana, na wanaweza pia wakakubadilisha, na wanaweza wakakufanya ukajikatia tamaa, na wanaweza wakakufanya hata ule uhuru wako ukauona una thamani. Tukumbuke Mwalimu Nyerere hayati alisema kabisa kwamba uhuru ni kazi, na uhuru unapatikana pale watu ambao wanajitolea na wanajidhatiti kabisa kwamba sisi tuko tayari kupata uhuru. Na utaupataje uhuru? Ni pale ambapo utajaribu kusimama na kutokata tamaa na utajitegemea. Je, Steve Nyerere kipi kimemshinda? Kwa nini amekata tamaa? Why ame give up? Ni swali tu ambalo ningependa kushare na wewe na nikupe information story fulani hivi ambayo ni tamu. Alafu sasa hivi ndio hot kabisa kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter. Tunapatikana kama Mnazi TV Online. Bye bye.